Hili ni neno la Mungu, sema amina. Ujaribu kufikiria na kutafakari unapokuwa unaisoma Biblia, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kujua, asikusaidie kuelewa, akusaidie kujua. Maana kuelewa na kujua ni maneno mawili tofauti na yana viwango viwili tofauti. Haleluya, haleluya! Kuelewa na kujua ni viwango viwili tofauti na ni maneno mawili tofauti. Unaweza ukawa unaelewa lakini hujui. Haleluya, haleluya. Naweza ukawa unaelewa lakini hujui. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kujua. Na hata kwa habari ya Mungu tunatakiwa kumjua Mungu, hatutakiwi kumwelewa. Haleluya. Kumwelewa Mungu na kumjua Mungu, hivyo ni viwango viwili tofauti. Ndio maana nikawaambia, ukiwa mtu wa kusali, usiwe mtu wa kumcha Mungu. Hizo ni sentensi mbili tofauti. Una kiwango gani? Usiwe na kiwango cha kusali, uwe na kiwango cha kumcha Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ona jinsi Mungu anavyotupigania. Wewe mpaka kufikisha umri huu, Mungu amekupigania mangapi? Tuache basi huko tulikokuwa, tulipokuwa tunaenda kwa Mungu bahari huko, tuacheko huko. Mungu alipokutoa hapo tangia hicho kipindi, Mungu amekupigania katika mangapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Namshangaa Mungu sana. Sasa hivi fashion iliyopo, mtu akipata shida peleke kwa Mungu akamwombee watumishi wa Mungu aweze kubarikiwa, aweze kuonekana, aweze kulindwa, aweze kufanya chochote. Lakini zamani zile ukiugua kichwa tu, hebu mpeleke kwa yule mganga pale, maana yule atajua kila kitu.